Hamjambo tena wakereketwa na wapenzi wa Kiswahili. Nichukue fursa hii njema kuwakaribisha katika kipindi chetu kingine murwa kabisa cha Kiswahili. Leo ningependa tuangazie matumizi ya kina na akina. Matumizi ya viambishi hivi viwili, kina na akina, tumika kueleza watu wa hali moja, kama vile watu wenye tabia moja, watu wenye viwango sawa kama vile umaskini na utajiri, watu wenye ukoo mmoja. Kwa kawaida tukitumia kina na akina, haya tunayoyaeleza huwa katika hali ya wingi au kundi. Tuangazie baadhi ya mifano ili tuweze kuelewa zaidi. Mfano wa kwanza: wasalimie kina dada au wasalimie akina dada. Hapa tumetumia kina kuonyesha wanaosalimiwa ni wa hali moja ya kijinsia, wote ni dada. Mfano wa pili, tulienda kuwajulia kina shangazi hali. Tulienda kuwajulia kina shangazi wanaendelea vipi. Hapa wale ambapo tulienda kuwajulia hali wote ni mashangazi zetu. Hakuna wajomba, hakuwa wamu, wote ni mashangazi. AKINA mama wanateka maji mtoni. AKINA mama wanateka maji mtoni. Wote ni wa hali au jinsia moja. AKINA shemeji watatutembelea kesho. AKINA shemeji watatutembelea kesho. Kwa kawaida, akina hutumiwa tunapoongea kuhusu kundi moja la watu. Akina hutumika tunapoongea kuhusu kundi moja la watu wenye tabia, hali au jinsia sawa. Kwa mfano, akina dada, akina kaka, akina shangazi, akina wajomba, wote ni wa hali moja. Vile vile, kina nayo hutumika tunapoongea kuhusu zaidi ya kundi moja la watu. Kina hutumika tunapoongea kuhusu zaidi ya kundi moja la watu. Kwa mfano, kina dada na kaka, kina shangazi na wajomba, kina nyanya na babu. Tunapoongea kuhusu zaidi ya kundi moja, tunatumia kina. Lakini tunapoongea kuhusu kundi moja peke yake la watu, tunatumia akina. Natumai kipindi hiki kimekuwa cha manufaa kwako, na tuzidi kusubscribe ili kuongeza jamii yetu ya Kiswahili. Hadi wakati mwingine, kwa heri.